Jambo jema linapojitokeza watu wengi hujitokeza pia kukupongeza, ingawa jambo hilo hilo pia linaweza likaibua mambo mengi sana, ikiwemo chuki, fitna na maumivu kwa yule ambaye analiendea jambo hilo. Haimaanishi kila jambo linalosemwa kwa ubaya basi ni baya hata lenyewe, hapana. Mengine anasemwa kwa ubaya kwa sababu ya ukubwa na ukuu wa kusudi ambalo liko ndani ya jambo hilo na pale ambapo Mungu ameamua kujidhihirisha. Ndoa ya Hamisa Mobetto ndo habari ya mjini kwa sasa. Kila mmoja amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, na katika vitu ambavyo watu wengi walivitarajia kwa kiasi kikubwa sana ni kuona Hamisa Mobetto anaipata hii ndoa, ni kuona Hamisa Mobetto anafurahia hiki ambacho wengi wanakitazama. Kiukweli ni siku njema sana kwake. Tunafahamu Hamisa Mobetto ni aina ya wanawake ambao wamepitia mambo mengi, wengi tunafahamu hilo, lakini amesimama katika msimamo wake, finally anaolewa kwa heshima kubwa sana. Katika watu ambao wametambua heshima hiyo na kuelewa nafasi ambayo Hamisa anaistahili ni huyu hapa Niffer. Tunafahamu ni binti ambaye ana ushawishi mkubwa sana nchini Tanzania na ameandika mambo mengi sana, lakini moja na kubwa alilolizungumza ni hili hapa ambalo mimi nimeona nikusogezee karibu wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV ujue ni kitu gani hasa ambacho Niffer ameamua kufunguka na kwa nini ameamua kuzungumza haya. Isitoshe pia tufahamu kwamba Niffer ni WCB family, ni familia ya Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wanahisi amefanya hivi labda amesaliti kambi. No, she just is speaking the truth. Ameamua kuzungumza ukweli. Ameandika hivi. Kwanza ameambatanisha picha mbili za Hamisa Mobetto akivalishwa pete na akikumbatiwa, afu yeye mwenyewe akiwa analia. Anasema hivi: kuna ule msemo unaosema when the time is right God will make it happen no matter what. Akimaanisha kwamba kuna ule msemo unaosema muda ukiwa sahihi Mungu atalifanikisha, haijalishi nini ni kinatokea. Akasema Hamisa Mobetto has been through a lot mbele ya macho yetu, kwamba amekuwa na mambo mengi sana amepitia mbele ya macho yetu. Amesema ameumia, amebezwa, amezushiwa, amesalitiwa na watu wa karibu, amepitia mengi mno ambayo nzi na watesi walidhani hayatakaa yaishe. Utasema wao wanaandika hatma ya mtu pamoja na Mungu. Poleni sana, mnateseka mkiwa wapi? But guess what? She is God's child. She has God's grace and favor. Akimaanisha kwamba mnajua nini sasa? Ni binti wa Mungu, ni mtoto wa Mungu na ana neema ya kiungu ndani yake. Anasema to any woman who knows the pain of being a single mother, leo lazima atakuwa na furahi juu ya Hamisa Mobetto. And to any woman ambaye amepitia mengi engo ya mahusiano, leo anafurahi na Hamisa Mobetto, anaomba ujue kuwa adui yako wewe atapambana na Mungu tu, vita zote tutakabidhi kwake. Hapa amejaribu kumaanisha kwamba mtu yeyote, amini mwanamke yeyote ambaye ameshawahi kuwa single mother, kwa maana ya amelea mtoto, amezalishwa lakini hakuwa na baba wa mtoto karibu kwenye kumlea mtoto, anajua maumivu ambayo ameyapitia na anaweza kawa ana furaha juu ya hiki ambacho kimejitokeza kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia amesema kwa mwanamke yeyote ambaye amewahi kupitia manyanyaso na maumivu ya mapenzi, basi anaweza pia akawa na furaha kubwa sana kwa hiki ambacho anakipitia Hamisa Mobetto. Akasema Hamisa Mobetto, vita zote tunakabidhi kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe hutakiwi kupigana vita yoyote. Adui yeyote atakayesimama kupigana na wewe, basi atapigana na Mungu peke yake. Anasema riziki na muda wa kufurahi na kuheshimika kwa mtu anapanga Mungu. Haijalishi wangapi walikukanyaga wakakuchafua, ndo wanakusogeza mbele kwa kuamini kwamba wametangulia kufika na kukuumiza. And it's her time to shine, be respected and write her story. Hapa anajaribu kuambia kwamba riziki ya mwanadamu, riziki siku zote anaipanga ni Mwenyezi Mungu na ndiye anayejua kesho yake. Anasema kuna watu ambao walikukanyaga na kukunyanyasa wakijua wao ndo wako mbele zaidi ya muda na wanajua hatima yako, lakini kiuhalisia Mwenyezi Mungu anawashangaza. Anasema Hamisa, nenda kaandike kitabu chako na historia mpya kwa heshima kabisa. Anasema the man she has worshipped the ground she works on. She is loved and cherished and her marriage will never be broken in the name of God. Anasema mwanaume ambaye I mean, nasema mtu ambaye ameenda ku muomba Mungu kwa kupiga magoti chini na akaendelea kuendelea na mambo mengine, siku zote amekuwa pia akipendwa na kupewa heshima anayostahili, basi na akaelekezwa moja kwa moja kwenye ndoa. Anasema ndoa yake kamwe haitovunjika katika jina la Mungu. Na akasema naumia, sipo Tanzania leo, ningekuwa vipi sijui. Anasema imekuwa vipi, ningekuwa vipi sijui, kwa sababu amekuwa she's been there for me so many times, kwamba amekuwa karibu yangu, amekuwa pale kwangu kwa muda mwingi sana. Kwa maana anakuja kutuelewesha hapa Niffer kwamba Hamisa amekuwa katika maisha ya Niffer katika vipindi vingi sana. Anasema she's a sweet soul and baby girl at heart, but my gift to her will be the best I ever given to anyone. Anasema huyu ni moja kati ya wanawake wenye roho nzuri sana, na anasema zawadi yake itakuwa hajawahi kumpatia mtu yeyote duniani tangu amewahi kuanza kutoa zawadi. Anastahili kila kitu anachofanyiwa kizuri na zaidi. In short, hajabahatika, she's earned it. She's practiced the self-love, humbleness. She worked on herself and she had faith and allowed herself to be loved again properly even after everything she had been through. Anasema huyu anastahili anachofanyiwa, anastahili kila kizuri anachofanyiwa na hajabahatika, hapana, amekivuna kwa sababu alianza kujifunza kujipenda mwenyewe, kuwa mkarimu, kuwa mpole, na alifanya kazi kwa juhudi sana kwa akiwa akisimama yeye mwenyewe na kuwa na imani. Aliruhusu yeye mwenyewe kupendwa tena vizuri kabisa baada ya yote yaliyomkuta. Anasema ndio, ndoa sio lazima, ndoa ni baraka na ndoa na ndiyo maana hautakiwi kuilazimisha. It has to come naturally from a place of love, then the marriage will be peaceful and this is what is happening. Anasema ndio, ndoa sio lazima, ndoa ni baraka na ndiyo maana hutakiwi kuilazimisha. Inatakiwa kuja yenyewe tu kutoka eneo ambalo ni la amani, upendo, na hivyo ndoa itadumu milele na kuwa ya furaha sana, na ndicho kinachojitokeza kwa Hamisa. Hamisa Mobetto, we love you and we are so happy for you. Hongera Mama Mobetto, mwali wetu ameleta heshima kubwa nyumbani tena kwa kufata taratibu. Hakika huu ni mfano wa kuigwa. Tusiolewe kama tumefukuzwa na wazazi wetu jamani. Tusiolewe kama tumefukuzwa au tumeatua wazazi mizigo. I wish the same for me too and any girl out there. Kila mtu anastahili furaha na upendo wa aina hii. Life and love is beautiful. It's matter of time. Leo tusherehekee huku tukijiombea na sisi pia. I'm so happy. Huyo amemaliza hivyo Niffer. Vipi waja wanasemaje? Hamisa Mobetto akasema oh my baby, alicomment kabisa akasema asante sana baby cupcake, akaipin kabisa pale comment ya Hamisa. Asma akasema venye yangu ikifika, akasema nitakuwa comedian kwa niaba yako jemedari. Watu wamecomment vitu vingi sana, wengi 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 wanasema kwa aliyoyapitia Hamisa huyu binti nimejifunza, Mungu anajua kuandaa meza mbele ya watesi wako, yaani adui yako ni adui wa Mungu kabisa. Anasema huu ujumbe ni mrefu du, nimesoma wote lakini na ni moja kati ya ujumbe ambao ni rafiki sana. Anasema to us girls, when a man loves you he will do everything to have you by his side. Anasema mwanamke, I mean kwa wanawake wote, mwanaume akikupenda atafanya kila kitu kwa ajili yako ili uwe karibu na yeye. So ni jumbe nyingi ambazo watu wengi wamezijibu kupitia ujumbe wa Niffer. Niffer naye ametiririsha vya kwake vingi sana. Kiukweli wale wote ambao naungana pia na wale ambao wanasema Hamisa Mobetto amepitia mambo mengi sana mpaka kuwa hapa. Ni kweli amepitia mambo mengi na ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamekuwa katika familia, I mean, za manyanyaso kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye kitu ambacho wengi wanampongeza ni kwamba Hajawahi kusikika akitoa sauti wala akipiga kelele ama akilalamika popote. Hamisa ni mtu ambaye amekuwa akifanya mambo yake na aki make her moves kimya kimya. Kuna muda mpaka inafikia hatua mama mtu anaingilia kati kwamba inatosha sasa, mwanangu amekuwa akisemwa, akiumizwa na akisemwa vibaya kwa muda mrefu sana. Nadhani ni wakati ambao inatosha na yeye sasa kufurahia maisha yake. Watu wengi wamekuwa wakizungumza na kumuonea huruma, lakini guess what? Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu alimwandalia. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Instagram na Facebook yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.